Unajua kwamba hili sakata la sumu kwa Paul Makonda limekuwa ni sakata ambalo limekuwa likitengenezwa kwa kutokuwa na 100% ya ukweli ndani yake ama uthibitisho, kwa sababu ni taarifa ambayo hata kwa mtumiaji wa mtandao mkubwa kabisa ambaye anamiliki peji yake Kigogo, lakini pia na hata kwa baadhi ya watu wengine ambao wameweza kuinukuu taarifa hiyo, ni kwamba Paul Makonda ameweza kuwekewa sumu. Lakini vipi kuhusiana na ukweli ambao bado watu wamekuwa wakiutamani sana, kwa sababu ni ishu ambayo inazungumzwa lakini bado haina uthibitisho. Kwa sababu je, ni nani ambaye aliyezungumza kama Paul Makonda ameweza kuwekewa sumu? Yaani je, ni kiongozi gani wa karibu ambaye amejaribu kulizungumzia swala kama hili? Basi utakuja kupata majibu na kuamini ni kwamba hakuna kiongozi aliyelithibitisha hili kwamba Paul Makonda ameweza kuwekewa sumu tena kwenye chakula na yuko South Africa. Yaani ulikuwa ni uvumi ambao ulikuwa ukiendelea, na ndio maana hata kwa asilimia kubwa, hata kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia peji ya Mange Kimambi ambaye ni mbea na mdakuzi mkubwa sana, yani kama laiti ingekuwa ni rahisi hivyo ama ni ilikuwa tu ni nyepesi nyepesi kuweza kujua Paul Makonda yupo katika hali gani au yupo katika mchakato gani, maanake hata Mange Kimambi ambaye ni mdakuzi ingekuwa ni rahisi sana kuweza kuwapa wananchi taarifa hiyo, lakini hata yeye mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kukanusha kwamba yeye mwenyewe pia hana uthibitisho na hana uhakika kuhusiana na taarifa hii ambayo imekuwa ikiendelea. Lakini kama kawaida, cha msingi na the best thing to do kwenye channel yetu ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kuendelea ku keep in touch na platform yetu.